Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojili kunako anga la kimichezo. Karibu katika chaneli yako pendwa kabisa, na odha wako ni yule yule Rama and the finest mjini, sina shamba. Niko na Dr. Mo, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kaka kwema?
Kwa mwambie.
Safi, naona Sinza hiyo.
Sinza.
Maua tu anapita huko.
Ndo Sinza.
Au sio?
Si tushazoea wenye mji wetu.
Mshazoea wenye mji wetu. Au sio?
Kabisa.
Basi poa, tuzungumze haya. Tumeona barua ambayo ina trendi ama inasambazwa kwenye magrupu mbalimbali. Mmeomba kurusha bana mechi Dr. Mo.
Barua umeiona kaka? Ni barua au taarifa?
Sasa sina nimeona. Mimi nimeona barua yenyewe zinasambaa zile kwenye magrupu. Mimi sina magrupu yangu nyeti kama wewe tu.
Na mimi
Cha ajabu za Cuba hana.
taarifa nimeisikia ila sijaona barua. Nimeisikia taarifa.
Lakini sina ukweli.
Hiyo taarifa iwe na ukweli au isiwe na ukweli, lakini niseme tu mimi mwenyewe sitaki huo mchezo uahirishwe.
Iwe na ukweli ama haina ukweli, lakini
Msimamo wangu nataka mechi ipigwe, lakini isogeze ratiba nyuma. Yaani mechi badala ya kupigwa tarehe 16 mwezi wa 9, basi isogezwe tarehe 14 mwezi wa 9, kwa sababu ukiangalia Simba acheza tarehe 19 au tarehe 20 kwenye CAF Champions League.
Tarehe 20 pale.
Tarehe 20. Kufika Botswana sio kazi ngumu, sio kazi nyepesi. Kama huna ndege ya kukodi, maana yake kuna mzunguko mkubwa ambao unatakiwa ufanye ili uweze kutua Botswana.
Ndio.
Unacheza dabi ya Kariakoo tarehe 16, kama unavyojua dabi ni inahitaji nguvu, watu kujitoa kwa asilimia 100, wanajituma uwanjani.
Ndio.
Lazima siku inayofuata utaamka na fatiki ya hali ya juu sana. Mental fatigue na physical fatigue, unaelewa? Sasa baada ya kuamka na fatigue, hujafanya recovery, unatakiwa usafiri. Usafiri zaidi ya kilomita 3000, 4000 na ushee.
4,000 na kitu pale na kwenda Botswana yes.
Umechoka tena, ufike kule ufanye body recovery ili paka mwili urejee kwenye utimamu wa kawaida, then tarehe inayofuata ucheze na Gaborone kwenye mchezo mgumu wa CAF Champions League. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo ratiba ilivyo bana na mazingira yalivyo magumu. Niseme tu kuliko ucheze tarehe 16, ni vyema tunaishauri bodi ya ligi, kwa maoni yangu mimi naishauri bodi ya ligi iweze kurudisha nyuma mchezo, kwa sababu ukiangalia tamasha la Simba Day ni tarehe 10, inawezekana tukacheza na polisi ya Kenya, ni majirani zetu wa karibu hapa, na wala hakuna ulazima hiyo mechi ya Simba Day tushinde.
Yes.
Ulazima huo hakuna, sababu ni tamasha la event, umeelewa? Ingawa uwezo wa kushinda tunao, lakini sio lazima tufanye tushinde tamasha hilo. Lakini ukitizama Yanga Day ni tarehe 12. Tarehe 12 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa huo wa 9.
Mwezi wa 9, ambao ukiangalia wao wanacheza Bandari FC ya Kenya. Sasa ukiangalia ni mchezo wa tournament, ni mchezo ambao sio lazima timu zote zipate matokeo, kwa sababu ni mchezo wa event, ni tournament, utambulisho wa jezi na wachezaji, umeelewa?
Utambulisho tu hiyo.
Kwa hiyo hakuna lazima kwamba lazima hiyo cheze kan kan kan, yani lazima tushinde, umeelewa? Na ndio maana katika mechi hizo unaweza kaingiza kikosi cha kwanza first half, kipindi cha pili ukabadilisha wachezaji wote ukaingiza wengine, kwa sababu tarehe 12 na tarehe 10 ndo zinatumika.
Cha pili ukabadilisha chote.
Basi siku mbili baadaye wacheze mchezo wa dabi, watumie Simba Day na Yanga Day kama mazoezi ya kujiandaa.
Kwa maana tuanzie 13 ama 14 wacheze mechi.
Yes, mazoezi ya Simba Day na Yanga Day, vilabu hivi vizitumie matamasha yao hayo kama kujiandaa kuelekea nini hiyo ngao ya jamii. Kwa hiyo tarehe 14 tucheze ngao ya jamii ili ligi ifunguliwe. Si furaha yetu ni ligi ichezwe. Simba na Yanga wakicheza tarehe 14, Simba nao nafasi kubwa sana, siku 6 ziko mbele pale. Ana nafasi ya kusafiri kwa siku mbili. Kwanza Botswana ni siku moja, sio siku mbili.
Siku moja ndio.
Siku moja akafika akafanya recovery siku mbili, akafanya mazoezi mazuri siku mbili zinazofuata, na siku inayofuata nyingine ya sita akacheza mchezo hali ya kuwa amerudi katika utimamu wa kimwili mzuri. Kwa hiyo mimi naomba tu wasiufute huo mchezo. Uwepo, lakini sio tarehe 16. Irudi nyuma kwenda tarehe 14.
Hauoni labda itatokea ile ya kutunishana misuli kwa sababu nyie wazee wa Kariakoo kwetu tunawafahamu nyie. Huyu akisema A, huyu naye anataka B na kila mmoja anasimamia la kwake. Watu wanachokiogopa ni hatuchezi part 2 ikitokea.
Kwa sababu ni mchezo unaohusu watu wote watatu. Hapo wa kuamua sio mtu mmoja. Mchezo unamhusu Yanga, unamhusu Simba, unahusu TFF na bodi ya ligi. Kwa hao ndio watu wa kuamua mchezo. Simba anaweza kapeleka labda maombi yake, naomba iwe hivi. Yanga naye anaweza kapeleka maoni yake, naomba iwe hivi. Bodi ya ligi wakapeleka maoni yao, naomba wawe hivi. Mwisho wa siku akikubaliana wote kwenye kikao, watoke na jibu moja. Kama mchezo tutacheza tarehe 16, sawa tutacheza.
Kama itashindikana kabisa kwa negotiation ya mezani, ikaonekana kwamba Yanga hawataki kubadilisha mchezo na bodi ya ligi pia hawataki kubadilisha, basi hatuna jinsi, tutacheza tu tarehe 16, tucheze.
Kuna moja ya kauli alizungumza Ali Shaban Kamwe kwenye alipokuwa akihojiwa kwenye moja ya media. Yeye alisema kama ratiba itabadilishwa, akatoa tu asema ni ushauri tu, lakini ingeletwa tarehe 12, ile siku ambayo wao ndo siku yao ya kilele cha siku ya mwananchi. Kwa hivyo ikiletwa pale wao wako tayari kucheza na nyie. Then baada ya hapo mkishapimana nguvu kwenye ngao ya jamii, wao wakafanya hivyo, ni sherehe yao, wakacheza na nyie kwenye ngao ya jamii, ndo mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo tarehe 12 mnapata hizo siku zingine.
Haijawahi kutokea kwa tamasha.
Yaani tamasha lenu nyie mkalifanya kwa maana tarehe 10. Tarehe 12 mkaja kucheza na Yanga ambao tuseme ngao ya jamii. Yanga wakawa wanaifanya sherehe ya kilele cha wananchi, wanacheza wenyewe kama ngao ya jamii. Hapo vipi Dr. Mo?
Anaweza kaa iko sahihi au haiko pia sahihi, kwa sababu kwenda sisi Simba kucheza kwenye tamasha la siku ya Yanga Day ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika maisha ya mpira wa Tanzania, hasa kwenye siasa za Simba na Yanga.
Tangu mpira uumbwe Tanzania hii.
Na mimi binafsi shauri iwe hivyo, na hiyo naliona haliwezi kutokea. Kwa hiyo kwa kubadilisha tarehe tofauti na tarehe 12 ikawa tarehe 13 au tarehe 14, hilo linaweza likatokea kwa Simba au kwa Yanga, lakini kwa Simba kwenda kushiriki tamasha ya Yanga Day, hiyo ndio ngao ya jamii, haiwezekani kabisa. Yaani hiyo kitu hakipo.
Ikiwekwa tarehe 12 alafu labda Yanga wakasema sasa safari hatufanyi ngao ya jamii, hatufanyi kilele cha siku ya mwananchi. Hiyo tarehe 12 wakaambia bodi ya ligi nyewe wekeni hapo, sisi tucheze na Simba kama ngao ya jamii. Nyewe mnaonaje?
Washaitangaza ndo Yanga Day. Kwa hiyo Simba atakwenda pale kuna Yanga Day, itaonekana amekwenda kuzuia Yanga Day.
Sasa si itakuwa ni ngao ya jamii, Community Shield, kila mmoja anaona na anatambua imetangazwa hivyo.
Hapana, ni tarehe ya Yanga hiyo, sio ya TFF na bodi ya ligi.
Kwa sababu tu washasema.
Hatuwezi kushiriki hiyo tarehe.
Lakini lengo sikuweka vitu sawa Dr. Mo.
Basi hatuwezi kushiriki hivyo vitu, yani haiwezi kutokea, dunia itaishuke. Pamoja na kwa viongozi wanao hawa hawa, lakini haiwezi kushiriki.
Piga tu mechi ya kawaida hamtaki.
Basi haikubaliki hiyo, haikubaliki Tanzania, Dar es Salaam na mbinguni.
Kama nyinyi mkaenda kushiriki kwenye tarehe ambayo Yanga alishaizungumzia kufanya jambo lake.
Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hekima ni kusogeza mbele, isiwepo tarehe 16 au irudishwe nyuma. Basi.
Hapo hapo, lakini ukiangalia kwenye uwezekano bora rudishwe nyuma ipelekwe mbele.
Bora irudishwe nyuma kwa sababu tayari ligi imeshaanza, ligi inatakiwa ianze, ratiba zimeshafungamana, CHAN imesababisha yote haya. Ligi unajua ligi nyingi zinaanza mwezi ujao. Sasa ukisema usogeze mbele, maana yake ligi itachelewa kuisha sana mwaka kesho. Inaweza kaisha mwezi wa 6 huko. Kwa hiyo tunatamani ligi iishe mapema na kwa wakati. Kwa hiyo ni vyema urudishe nyuma kuliko kupeleka mbele. Hiyo ndio rai yangu mimi. Kwa sababu haiwezekani Simba kaenda kumchangia Yanga Day mapato kuna Yanga Day. Hiyo haiwezekani brother. Ni sana hao tuambie tarehe 10 waje kucheza mechi, hawezi kubali.
Lakini kwa mimi nilivyomuelewa.
Yaani okay. Na sisi tuambie mechi ifanyike tarehe 10. Watakuja?
Sasa tarehe 10 si siku ya Simba Day.
Ndio waje sasa siku tucheze ngao.
Mpo tayari kuiliua tamasha la Simba Day?
Tucheze ngao ya jamii siku hiyo. Watakuja? Hawezi kuja.
Wanaweza wakaja.
Hawezi.
Je, na nyinyi mpo tayari kucheza na Yanga kwenye tamasha hilo?
Kwa siku nyingine, sio kwa tamasha lao. Umeelewa? Hivyo ndio vilabu vya Kariakoo.
Maana tuzungumze kidogo kwenye ile sakata la kuvuja kwa jezi, maana sikupata wasaa kusikiliza komenti zako. Jezi zilivuja, inavyosemekana ni zenyewe, ndio maana viongozi wanajitetea sana. Jayrutty, mimi namfuatilia sana kipindi hiki. Jayrutty amekuwa anajitetea sana. Wengine wakishauri kwa nini asingekaa kimya moja kwa moja ili asizidi kuikuza hii mada.
Kwanza sio zenyewe, kwa sababu hakuna sehemu amenukuliwa Jayrutty akisema ni jezi ni zenyewe, na wala hakuna sehemu ambako klabu ya Simba imesema kwamba hizo jezi zilizovuja ni zenyewe. Hakuna. Hakuna hiyo sehemu. Kwa hiyo kama hakuna, sisi wanachama na mashabiki tunachoamini jezi yetu haijavuja. Hiyo iliyovuja sio jezi ya Simba. Hiyo iliyovuja sio jezi ya klabu ya Simba ambayo imezalishwa na Jayrutty Company Limited. Jezi ya Simba haijavuja. Jezi ya Simba itaanza kuuzwa rasmi tarehe 31 ya mwezi huu pale Superdome Masaki siku ya Jumapili. Ndio jezi ya Simba itaanza kuuzwa rasmi na wote tunafahamu hivyo. Kwa hiyo wana Simba wajiandae kuipokea jezi hii kubwa bora ambayo imezalishwa na kampuni ya Jayrutty Company Limited chini ya mkurugenzi wa Gasira Joseph kwenda kuiuza na kila mmoja aweze kuishambulia kama njugu. Haya yanaendelea mtandaoni, ngenga propaganda ni za watu wakosaji tu kuitendisha jezi kama imevunja ili watu waweze kutunyima mapato. Tuambie tu hawawezi kuitunyima mapato Simba, sababu jezi za Simba hazinunuliwi na wanayanga wala nyuma mwiko. Jezi za Simba zinanunuliwa na wana Simba wenyewe, na sisi ndio wavaa jezi, na sisi tuko tayari kuvaa jezi kwa vyovyote vile. Ikizinduliwa hata leo tuko tayari kuivaa.
Tunasubiri tarehe 31 zinunuliwe, tuinunue, tuishambulie kama njugu, kila mmoja avae jezi na kuna Simba Day tu tumevaa jezi tukiwa tumependeza uwanja mzima. Umeelewa?
Sio kwamba sasa hivi itakuwa imepoteza mvuto kama ikija ndio ile ile tulioiona.
Iliyopoteza mvuto sio jezi ya Simba, jezi ya Yanga. Jezi ya Simba haijatoka bado na ina mvuto wake.
Ndio nasemaje Dr. Mo? Sawa, ndio nasemaje? Kama ikitokea hii ambayo tumeiona mitandaoni ikawa ndio yenyewe.
Sio hiyo, sio yenyewe ya Simba tarehe 31. Tutanunua tarehe 31 na utaona na mvuto aina yake. Tarehe 31 nifuate. Au kama huwezi 31 njoo tarehe 1 baada ya tarehe 31. Utakuta nimevaa jezi original, kampuni chapa Jeruti, na nitakuwekea vipimo kabisa hapa. Mtaskani kupitia QR code hapa uone unavyosoma. Ukisikia tu ku ku ku.
Wanasema mlitumia nguvu kubwa kuzidesign jezi za pre-season zenyewe za msimu mkaboronga.
Ndio wewe hayo umeyasema, kwa sababu za msimu wewe umeona jezi ya msimu umeiona? Jezi ya msimu ya Simba umeiona?
Si hizi ambazo tumeona zimetrend mitandaoni.
Katoa nani?
Lisemwalo lipo Dr. Mo.
Wapi klabu ya Simba umeona imepost kwenye page yake maalum ikasema kwamba hii ndio jezi ya Simba msimu? Wapi?
Lisemwalo lipo, inavyosemekana ile imepigwa chini ile airport pale.
Inasemekana nani? Tunakuuliza wewe, wapi Simba umeona wameandika?
Dr. Mo, tetesi.
Wapi Simba umeona wameandika kwamba hii ndio jezi ya Simba msimu? Ya pre-season ambayo ulipostiwa Simba.
Hakuna.
Kwa nini ulipostiwa free ya msimu usipostiwe?
Tuliona. Si zimevuja hizi?
Nani aliyeposti?
Kwa nini Dr. Mo mlisogeza mbele kwenye tarehe ya uzinduzi? Watu wanasema mara baada ya kuona jezi zimetrend sana mitandaoni mkaamua kusogeza mbele.
Ni kwa sababu ya swala la kinchi. Kesho kumbuka, kesho leo Mheshimiwa Rais alikuwa anarudisha fomu na marais wengine wa vyama vingine walikuwa wanarudisha fomu leo tarehe 27, lakini pia kesho tuna uzinduzi wa kampeni rasmi za Chama cha Mapinduzi pale Tanganyika Packers. Dunia nzima itakuwa pale, lakini pia hiyo sio sababu,
Sio kwamba sababu kubwa ni kuona washatuchafulia hawa, ngoja tujisafishe kidogo.
na hiyo sio sababu ambazo tumetoa, ila tunakwambia kupeleka mbele ni kwa sababu siku ya leo ilikuwa ni siku ya kazi. Wasingeweza kupata wengi. Kuna wafanyakazi wengi watamani kuwepo siku ya leo ya uzinduzi. Kwa hiyo inabidi wapeke Jumapili kuwapa nafasi waweze kuhudhuria.
Sio kwamba wanasema hawa kwamba mmekwenda kurekebisha.
Kurekebisha baba, jezi inazalishwa China, kutoka China mpaka hapa kwa meli siku 37. Utaweza kurekebisha siku tatu ulete jezi?
Uzi wa Yanga umeuona?
Nimeuona, si umeona mtaani huko. Wewe unaona, hebu kaka, hebu angalia kule mtaa, mwanzo wa mtaa kule mpaka mwisho. Kama unaona jezi Yanga mpya. Ukiiona nakupa shilingi 20,000. Ile ya Simba ile pale. Ya Simba ile pale umeona? Ile pale umeona?
Umeiona?